Jiandaeni. Akimwambia jiandaeni, akaja huku na mimi kuniambia jiandaeni, jiandae na wewe. Sasa ile jiandae na wewe, akaniambia vipi tunaweza tuka nani kimoja fasta cha kuchangamshana, maana baadaye usiku nikirudi lazima mke wangu ataning'ang'ania tuende nyumbani. Mimi sitoweza kubaki au sitoweza kwenda na kurudi huku. Tufanye tu sasa hivi faster, mimi wewe uingie kuoga na mimi niende nikaoge nyumbani tuondoke. Mie tena haya unakataje na kati ndo unatolewa out ukose vienkeni. Haya nimekubali. Sasa mama mkwe kakaa kule kaona muda mrefu, mbona huyu arudi? Halafu huku kasema naenda kumwambia tu yule, ina maana kaenda wapi? Ndio aje kuja, mimi sijafunga mlango wa nje, nimesahau. Siku ya mwezi ni 40. Kila siku mimi nafungaga milango. Kule chumbani kwangu kuna vyumba kibao. Kwamba kama ningefunga mlango angeita, ningemficha chumba kingine. Alafu mimi ningemwambia tu bwana mama huyu alikuja kaondoka, akaniambia hivi na hivi lakini kaondoka. Wala asingefuatilia. Lakini mlango uko wazi na lile tendo tulikuwa tunalifanyia sitting room.
Yaani mlifikia hatua ya kujiamini kiasi hicho? Kwa nini? Na mnafahamu kabisa kwamba huu ni mji na watu wapo kwenye mji.
Sasa mimi nilikuwa najiamini kwa sababu nyumba yangu kama ninavyokuambia ilikuwa iko peke yake peke yake. Na mimi pale hakuna mazoea ya watu kuja. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiamini. Na mimi mazoea mama mkwe kuja huku hanaga. Yaani kwa kifupi tulikuwa yani naona mimi kama ni shetani tu. Lakini hata kama ukisema kwamba mama mkwe alikuwa na mazoea kwa muda ule, dakika zile mtu kaingia hajatoka. Si ni kweli lazima mtu ahisi vibaya?
Lakini before hajawahi kuwashuku, yani kabla ya hapo hajawahi kuwashuku kwamba kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na yeye.
Hajawahi kutushuku na ndio maana alivyotukuta alipata mshtuko mkubwa sana.
Alipata mshtuko.
Alipata mshtuko mkubwa sana, alilia sana yule mama siku ile. Sana.
Hali ilikuwaje katika baada ya yeye kuwakamata pale nyumbani? Hali ilikuwaje kwa pale? Mlijikuta katika hali ipi kuanzia wewe, baba mkwe wako, mama mkwe najua naye alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya safari kwenda kutoka auti. Nashangaa safari ikakatishwa ghafla. Kwenu ninyi ilikuwaje? Mliona naona vipi machoni pale baada ya tukio lote kutokea?
Wewe mshtuko, wewe ushakuonaga mshtuko? Yaani kila mtu yeye alioingia alotukuta sisi ameshtuka, sisi tuliomuona tumeshtuka. Kitendo ambacho hamna mtu aliofikiria kwamba kuna mtu ataingia ndani. Kwa sababu alivyoingia, alivyofungua ule mlango ndio wote tukakurupuka, kila mtu kakaa kivyake. Sasa mimi ndio nipo uchi kwa sababu mle ndani kwangu. Na baba alikuwa amevaa pensi. Si unaelewa? Kwa hiyo ina maana katukuta uchi. Lakini tayari tulikurupuka, unajua sababu mlango umefunguliwa. Pale hamna mtu alikuwa anawaza kama yule ni mama mkwe, mimi niliwaza akili yangu tayari ni mume wangu.
Lakini tukirudi kwa mume wako, kwa mazingira ya wewe na baba mkwe wako, mwanaume hakuwahi kuhisi kuna kitu chochote kinaendelea?
Sasa anahisije na kati akija nyumbani akai muda mrefu.
Kuna anaweza kafika nyumbani akashangaa, mbona hii simu message nyingi sana za baba baba baba. Ilikuwaje pale? Hakuwahi kushika hata simu yako na kuangalia kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya mke wangu na baba yangu mzazi?
Mimi naona mume wangu alifikiria kwamba labda mtaani kama kweli ninaweza nikawa ninafanya vitu kama hivyo, labda ataambiwa mtaani. Bwana mke wako anatembea na fulani, bwana anatembea na fulani, unajua yale. Lakini kaja anakuta kimya, hasikii chochote, haoni chochote. Yaani kuhusu message au simu yangu, hagusi. Wala mimi hata kwake niione pale inaita sigusi mimi. Kwa hiyo ni ngumu ilikuwa kushtukia, lakini angegusa angezikuta. Kwanza tabia ya kufuta futa message nilikuwa sina. Mimi
Okay, sasa nataka kujua ni muda gani ambao mlikuwa mnawasiliana wewe na baba mkwe wako, kwa sababu tunajua yule ni mtu na familia yake, yule alikuwa anaacha ana mke wake pale nyumbani, na wewe ulikuwa unawasiliana naye kwa njia zipi? Labda
nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa ananiambia tu wewe unatuma message kwamba simu yake mke wake agusagi.
unatuma message. Kwa nini mwanamke asiguse simu na wale ni mwili mmoja na tunajua wale tayari ni ndugu tayari?
Sasa mimi hiyo sijui, si unajua kila mtu na maisha yake ndani. Kila mtu na maisha yake. Kama mimi kwa kweli simu ya mume wangu sigusi. Kwani ujipe pressure?
Kwa nini haugusi simu ya mume wako wakati unajua kabisa kwamba huyu ni mume wangu? Naweza nikamwomba kwamba mume wangu, samahani, naomba unisaidie simu yako. Hiyo hairuhusiwi kweli?
Kwa nini nichukue simu yake na ishaitwa ya kwake? Yaani ile ni simu yake na mimi hii ni ya kwangu. Kwa nini mimi nitumie matumizi kwenye simu ya mwenzangu? Hayo ndo tunawatafutaga. Kama na wanawake wengine ukikutana message huko cha kuzimia nini? Yaani kwa kiufupi ili usigombane na mume wako ndani, achana na simu yake, na wewe ili usigombane na mke wako achana na simu yake.
Kwa ilikuwaje sasa baada ya wewe kufumaniwa na mama mkwe wako pale ndani na Umesema kwamba alizimia, sijui ilikuwaje, ilikuwa kuwaje na ulichukua maamuzi yapi baada ya tukio lote kutokea?
Yaani baada ya pale baba mkwe alifunga mlango akiwa anambembeleza mama mkwe asipige kelele kwa sababu watoto kule nao si washajiandaa wanataka kuna nini? Kwamba asipige kelele kitakuwa jambo la aibu na nini na nini. Si unajua kila mtu anajua kumbembeleza mke wake anambembelezaje. Lakini yule mwanamke akawa anasema nitamwambia mwanao hii tabia sio nzuri. Kwa kweli yule mama aliongea sana. Lakini katika kuongea sana alikuwa anaongea na mume wake. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba huyu mume wake atakuwa ndo kanishawishi mimi. Lakini baada ya pale mama mkwe kama alitoka tu nje kama yani ana hasira zake. Akaondoka. Sasa sikujua kama alienda kunywa pombe, sikujua nini. Mimi nilijua ameenda kujiua. Mwisho wa siku ndo baba mkwe pale pale akaniambia, sikiliza nikwambie kitu, hili lishakuwa so. Cha kufanya wewe kusanya kila kilicho chako. Mimi alinipa hela pale pale. Kusanya kila kilicho chako, ondoka kabisa. Kwa sababu mwanangu akija ninavyomjua, wewe umekufa ikaenda polisi, itakuwa haina maana, bora tu uondoke. Ehe. Kwa hiyo na mimi nikakusanya kweli kila kilicho changu, nikaita Uber, kapakiza vitu vyangu nikaondoka zangu. Sababu hela alinipa ya kutosha na hela mume wangu alionipa ni nyingi. Basi mimi nilipofika tu nilipanga zangu chumba nikaendelea na maisha yangu.
Na akawa anaendelea kukuhudumia.
Akawa ananihudumia lakini mwisho wa siku aliacha. Mimi niko mbali. Yeye atamwaga mke wake anakwenda wapi mpaka nifuate mimi?
Si upendo.
Kwa kweli sijui. Sababu tulienda yani tulikuwa tunawasiliana. Mwisho wa siku nikawa nikimpigia pokei, nikimtumia message ajibu. Nikajua tu huyu mtu kashachoka. Na mimi nikaachana naye.
Lakini kwa jinsi mama mkwe alivyokuwa akilalamika, na wewe unasema kwamba ilionekana kwamba alikuwa anamlalamikia sana, huyu mme wake ambaye ni baba mkwe wako wewe. Wewe jinsi ulivyoona ni kwamba inaonekana ni tabia za huyu baba mkwe au ni bahati mbaya tu ilitokea kwako wewe?
Yaani mimi nilivyomuona yule baba kwamba hajawahi kufanya mimi sidhani kama amefanya mambo hayo.
Hajawahi.
Yeah. Yaani kusema kwamba ana wanawake ana vitabia vya wanawake hana.
Sio kwamba labda mama amewahi kumfumania tena sehemu na ndio maana unaona alikuwa anamlalamikia sana yeye.
Yaani hajawahi. Yaani kwa kufumaniwa sio inakuwa na mke mwingine, mwanamke mwingine mke wake ajue, hajawahi. Na ndio maana mke wake kumsamehe naona ilikuwa rahisi. Kwa sababu hajawahi. Na mimi na wewe hatujui waliongeaje huko ndani kwao wakaelewana. Lakini mimi ninachojua tu kwamba mume wangu hakuambiwaga hiyo siri. Kwa sababu hiyo siri ilikuwa tayari ni watu hawa watatu. Mimi, mama mkwe na baba mkwe.
Na mambo yalienda kimya kimya.
Yalienda kimya kimya kwa sababu mume wangu mimi marafiki zangu ndio walikuwa wananiambia bwana mume wako anakutafuta. Nyumbani kunapigwa simu, wazazi wangu wananiuliza wewe kwani umeenda wapi? Umegombana na mwenzio? Umeenda wapi? Mimi nikaa yani basi vile nawakatisha tu.
Bana mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa na hatujui. Lakini anyway, swala la mwisho, baba mkwe wako na mama mkwe wako mpaka leo wanaishi vizuri kabisa au wewe uliamua kuwaharibia amani ya familia yao?
Mimi nasikia wanaishi tu vizuri.
Na kuna mahusiano yote ambayo unayo mpaka sasa kwenye ile familia?
Sina mahusiano yoyote, ila nasikia mume wangu alinitafuta sana kwamba kusema kurudi ningeweza kurudi. Tatizo lipo kwenye mama mkwe. Mama mkwe ile siri kaficha. Mimi nirudi pale na kuaje? Unajua mtu anaweza kakua. Anaweza hajamwambia mume wako. Hajamwambia mtu yoyote, lakini anapozidi kukuona anaweza akakuwekea sumu kwenye chakula ukafa.
Kwa nini usitoe ushauri labda kwamba mume wangu ukitaka mimi nirudi hapo, hapana tuhame twende sehemu fulani?
Hapana, mimi kwa sababu baba mkwe aliniambia mwanae anamjua, mimi kwa kweli hata mimi niliogopa. Kile kitu ni kitu kibaya sana ndani kwa mume kwa mtoto wake, yeye kalala kitanda cha mtoto wake, nikiwa na mke wake kalala naye. Wewe unafikiri wewe hiyo unaweza kaivumilia?
Hilo si ni kosa lako wewe. Unajua sisi wanaume kuna muda akili zetu huwa zinasimama. Kwenye yale mambo hatuwezi kufikiria chochote. Ile inasemekana kuwa ninyi wanawake ukiamua ukisema no kweli inakuwa no. Kwako wewe ulipitiwa au na wewe uliamua tu kufanya vile?
Mimi mpaka sasa hivi kwanza najutaga. Maana mpaka sasa hivi singekuwa niko kwenye ndoa yangu, sasa hivi nadangadanga tu. Sieleweki hapa wala wapi.
Kwa sasa hizi ungekuwa una enjoy tu maisha yako.
Mpaka ule mchele na utamani sasa hivi. Sababu kila kitu nakitafuta. Mimi nilikuwa natafutiwa pale. Unajua binadamu hatuna shukrani. Yaani pale nilikuwa naletewa bado naona vifai. Sasa hivi natafuta mwenyewe ndo nakiona sasa.
Na tayari mlikuwa mshapata watoto au mlikuwa hamna watoto?
Hatujapata watoto.
Kwa hiyo ni bahati mbaya sasa.
Bahati mbaya tena.
Tuseme Mungu alipanga.
Labda tuseme hivyo.
Labda Mungu alimuonesha kwamba huyu mwanamke sio mzuri sana na ndio maana yakatokea hayo yote.
Na huyo mtoto utampataje mtu miezi mitatu ukija nyumbani umekaa siku moja, siku mbili unaondoka, unampataje huyo mtoto?
Ninyi mkiamua hakuna kinachoshindikana bana. Unaweza ukashangaa unamsubiri unamwambia njoo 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 na kweli akafika ukamtegeshea mimba.
Sijui mimi kwanza hiyo sijuagi. Sababu sijawahi kuzaa mimi sijui.
Okay, mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza na ilikuwa ni exclusive yetu kali ya moto sana na bibi hapa, dada yetu, kwa matukio aliyoyafanya ikiwemo kutembea na baba mkwe wake, lakini anamaliza kwa kusema kwamba saa hizi hawawasiliani. Hatujui sasa, labda tumuulize siku mkikutana njiani na baba mkwe akisema hemu twenzetu faraga kidogo tukapige story, itawezekana? Au na wewe tayari ushamchinjia baharini haumhitaji tena?
Mambo mengine tena saizi. Kwanza hata